Hivi mbona nipita tu hata bila kunisalimia? Kana kwamba ulikuwa unapishana na kisiki hapa.
Ni bora kisiki kinaonekana. Nilikuwa napishana na upepo.
We mtoto, yani mtoto mdogo kama wewe unadiriki kuniita mimi pepo wewe? Alafu sikiliza, siku nyingine ukirudia kuongea pumbavu kama wewe, nitakufanyia kitu kibaya mpaka familia yako itashindwa kunielewa vizuri. Pumbavu mkubwa wewe.
Watu waitwa maiti, sembuse wao huitwa upepo. Na hicho kidole chako usubutu tena kuninyoshea.
Wewe Neema, wewe. Neema. Ha!
Habari yako?
Salama kaka, salama.
Nimesikia kila kitu ukiongea na Neema,
Ni kweli watoto siku hizi wanakosa hata adabu yani.
lakini nataka kukwambia hivi, kaa nao mbali sana wale watu wabaya sana hapa kijijini.
Lakini kwa hili mimi lazima niende hata kwa wazazi wake.
Sawa. Sikiliza nikwambie, namaanisha wale ni wachawi wakubwa sana hapa kijijini.
Wachawi?
Ndiyo. Tena kuna bifu la chini chini linaendelea hapa kijijini. Bifu hili linasababisha hata usiyekuwa na hatia kuingia kwenye matatizo.
Bifu?
Ndiyo, namaanisha bifu. Hapa kijijini kuna bifu la wachawi.
Kaka. Lakini huyu amejuaje hizi habari?
Mashizo, una kifua?
Kifua bila shaka ninacho.
Inawezekana usielewe nazungumzia kifua gani. Kifua ambacho unaweza kuchukua mambo kayaweka ndani ya kifua chako.
Lakini brother, si inategemea na ukubwa wa jambo lenyewe au? Ninacho.
Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia nini pale njiani?
Nakumbuka.
Sasa leo nataka nimalizie ile story. Uko tayari?
Niko tayari kaka, niko tayari. Niko tayari.
Ni hivi. Kama nilivyokuambia hapa kijijini kuna bifu kubwa sana. Bifu hili limeanza tangu miaka mingi. Miaka ambayo mimi na wewe hatujazaliwa bado. Nataka nikwambie kitu kimoja. Bibi Neema na Baba Kudo ni wachawi wakubwa sana hapa kijijini. Usishangae. Na hao wapo katika bifu kubwa sana. Na bifu lao lipo hata kabla hawajahamia katika kijiji hiki. Usipumue, nisikilize vizuri.
Nakusikiliza kaka.
Na bifu lao linatokana baada ya baba yake Kudo kumwambia Bibi Neema amuue ndugu yake. Mwisho wa siku Bibi Neema akaamua Bibi yake Kudo.
Lakini nakuelewa brother, nakuelewa tena nakuelewa vizuri tu.
Sijui unanielewa.
Lakini kwa ninavyofahamu mimi, nyinyi ni wageni kwenye kijiji hichi. Umewezaje kujua hizi habari kubwa kama hizi?
Ni kweli mimi ni mgeni. Bibi yangu na babu yangu walikuwa wanaishi kijiji cha jirani. Au nao pia walikuwa wachawi. Wanakijiji waliamua kumvamia babu yangu na kumcharanga mapanga mpaka kupoteza uhai wake.
Pole sana kaka.
Hapo ndipo bibi yangu mimi alipoamua kuacha uchawi rasmi, kwa sababu aliona yuko sawa, hayuko kwenye njia sahihi. Mwisho mimi na bibi tuliamua kuhamia hapa. Sijui unanielewa?
Nakuelewa. Kwa hiyo unataka kuniambia na wewe pia ni mchawi?
Hapana, mimi sio mchawi. Mambo ya hapa mimi nayafahamu kupitia bibi. Maana kwa sababu bibi na yeye pia alikuwa mchawi, kwa hiyo anajua mambo ambayo yanaendelea. Mimi nimepewa nguvu na Mungu kuliko binadamu wengine. Nina uwezo wa kufahamu mambo mengi sana. Nina nguvu ya kufahamu mambo kuliko watu wa kawaida. Sijajua sababu ni nini.
Nashukuru kaka kwa kunijulisha hilo. Nashukuru sana.
Kwa hiyo bifu la hapa kijijini linapelekea watu kupoteza uhai hata wasiokuwa na hatia.
Sasa tunawezaje labda kutatua hili swala?
Na kushauri kuwa makini. Tatizo huwezi kulitatua kwa kusema tu mdomoni. Hili ni tatizo kubwa sana. Tatizo hili sio tatizo dogo. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ukitaka kulitatua hili, mtegemee Mungu pekee, maana Mungu ndio mwenye mamlaka yote duniani pamoja na mbinguni.
Sawa kaka, nashukuru.
Mimi nataka niendelee na shughuli zangu.
Sawa kaka.
We. Acha jembe langu. Unajua gharama lelo jembe wewe? Kanunue la kwako. Hebu acha jembe langu. Hebu acha jembe langu huko.
Ndio kijijini watu wanaanza kuona mtu anakonda. Unakonda kwa mengi. Sasa angalia jembe tu imekuwa gumzo. Ah. Wewe hilo panga la kwako.
Naenda kukatia kuni.
Utapata wapi bahati hiyo? Hebu lete panga hilo. Lete panga.
Panga naenda kukatia kuni na maana hapa ndani leo hapaliki.
Wewe utaki unipanda kichwani. Nenda kachukua jembe lako uende ukakatie kuni. Hebu lete. Lete.
Shika panga lako. Nitaenda kwa zima kule kwa Muhammad Mbonde.
Bora hivyo kuliko kuchukua panga langu. Tena afadhali mwaka huu tulivyogawana hadi mashamba. Ah. Tena umeshaniachia siku. Siendi popote, nalala tu ndani.
Lala ufe njaa.
Sasa kama kufa njaa tutakufa wote. Wewe vipi bwana?